Yote jamani, sikia njoo basi. Nisikize sasa, nisikize kwanza. Nisikize. Unajua wewe ni mzuri, una mguu, una shape, una sura. Nini? Wo jamani, nataka kusikia kwanza. Mimi nakupenda kweli na nakujali. Utakula chips zote, yani nitakununua kila kitu yani. Mimi na hela zote, yani na hela nyingi sana. Alafu mimi mwanajeshi, kwa mwezi napata mamilioni na mamilioni ya pesa. Ukisikia hii vita ya Somali, mimi ndo nagombana kule, baharini mimi ndo nazama kule, mwogeleaji mimi ndo naogelea, vitani mimi ndo naenda yani. Mimi serikali inaagiza mimi kwenda kupambana vita sehemu zote yani. Ile vita ya Rwanda nimepambana, Idi Amin nimepambana, Wasomali wakija Bongo mimi ndo nawakamata tu. Wale wote wakija mimi yani nawapiga wote, napiga pwa pwa pwa. Sisi nikubalie tu. Mimi na nyota 20 hapa, na nyota 2 hapa, na nyota ngapi hapa? Nikubalie tu. Nakupenda kweli sana. Naomba nikubalie jamani. Nili siabu jamani. Sikia kwanza sasa, usiniogope. Naomba tu mimi nakupenda kweli jamani.
Ha? Kaka? Wow.
Arori dogo langu.
Hii, kaka umerudi lini Somalia?
Nina siku ya tatu tutangia nirudi mdogo.
Unataka kuniambia umesafisha huko, amani imetulia, hamna shida?
Yaani huko kila kitu kiko sawa kama unavyojua ndugu yako.
Sasa mimi nakutegemea kakangu, ni komando, hujawahi kuniangushaga hata siku moja.
Inakwambia yani ilikuwa ni mikwaso. Ni ganganganganganga.
Wewe
Unajua ni sehemu jili ninavyosema.
na hivyo ulivyo sasa, ni kuogopa hata kabla hujapiga bunduki.
Haya hapa.
Sasa kaka, mimi nilikuwa natoka hivi shule nikakutana na huyu mwanajeshi akaanza kuniongelesha hapa.
Aro kumbe ni jeshi mwenzangu.
Eh.
Bwana. Ili aro wewe ni jeshi la kitengo gani? Umetoka kikosi gani? Namba yako ya jeshi ni ipi? Mimi 11316 Interpol. Na katiba ya nchi yetu inasema kwamba lazima mnapokutana jeshi muoneshane vitambulisho ili iweze kutambuana. Kitambulisho changu ni hichi. Cha kwako kiko wapi?
Shikamoo, marahaba. Unajua mimi sikujua mara kama mwanajeshi. Mimi si mwanajeshi, yani na ninatafuta tu njia tu nimpate yani.
Yaani aro linaonekana kwamba hili hivi uko hapa kwa ajili ya kumdanganya mdogo wangu. Sikiliza. Inatakiwa utambue kabisa sheria ya nchi inakatazia kuwa raia yoyote ambaye tayari ameshatambua maisha yake haruhusiwi kukuwa na hivi. Unakaa unamdanganya mdogo wangu. Sasa wewe utaenda kujibu maswali mbele ya mkuu wa jeshi. Kwanza umedhalilisha jeshi la Tanzania kusema kwamba wewe ni mwanajeshi alafu sio jeshi. Leo ndio utanijua kwamba mimi ni nani leo na ni kwa nini nimeteuliwa. Unaona hii? Sasa leo utajua lazima nikupeleke kituoni.
Anakujua.
Linajikojolea. Siri ni hili, naona ni jeshi la maji.